Hamna, sio shamba. Hamna mshamba anayetembelea V8 na mshamba anayetembelea Harrier. Sio shamba. Nini huku ni wamekuja nyumbani. Wametoka mjini wamekuja nyumbani. Hamna mshamba hapa.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Na ripoti hapa kwenye makutano ya barabara, na hapa ni njia panda ya Himo ambapo magari mengi ambayo yametokea katika kanda hii ya Pwani, nikimaanisha Dar es Salaam pamoja na Tanga, yanapita hapa, na hawa watu wengi ambao wanapitia kwenye njia hii wanaelekea kwenye mikoa hii ya Kilimanjaro au wanaelekea katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Kilimanjaro, na hii ni katika kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka ambapo leo hii ni Disemba 23, kesho ni 24, alafu kesho kutwa ni 25, ambapo Wakristo kote duniani wanaungana kwa pamoja katika kusherehekea sikukuu ya Christmas. Kama ilivyo ada, jamii ya watu wengi ambao wanaishi katika ukanda huu wa kaskazini, nikimaanisha idadi kubwa ya Wachaga, wengi wanapenda kufika nyumbani kwao kwa ajili ya kuja kusherehekea au kujumuika na ndugu jamaa na marafiki katika sikukuu hizi za mwisho wa mwaka. Ayo TV pamoja na millardayo.com tupo kwenye makutano haya makubwa kabisa ya barabara, ambapo hapa ndipo magari mengi huwa yanafika hapa na kuanza kusambaa kuelekea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuelekea kwenye sehemu ambapo wao wanakuwa wamekusudia. Tumeshuhudia magari mengi ya kifahari ambayo yapo hapa au ambayo yamepita hapa, lakini pia tumeshuhudia idadi kubwa ya msongamano wa magari kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya watu ambao wametokea Dar es Salaam pamoja na Tanga wakielekea katika mikoa hii ya Kilimanjaro kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya mwisho wa mwaka.
Mimi naitwa Fahadi Oswald, ni mkazi wa hapa njia panda. Na muda mrefu hapa njia panda tunapoishi hapa, mission napopiga mambo yanakaa fresh, tunasonga kiniga.
Okay, unafanya kazi gani hapa njia panda?
Mimi hapa njia panda najihusisha na mambo ya uagent nini? Mambo ya agent nini? Maisha yanasonga kibishi hivyo hivyo.
Sawa. Leo ni tarehe 23, kesho 24, alafu kesho kutwa ni 25. Unazungumziaje hali ya
Naona hapa msongamano ni mkubwa, magari yako mengi. Kusema ukweli hapa jam yani ni jam iko nyingi. Kwa hiyo ukiangalia wewe mwenyewe huko nini majamu huko mengi, gari nyingi, gari za hela huko ndo Moshi Kilimanjaro hela iko kama yote. Kama unavyoona msongamano mwenyewe kule, hali iko vizuri tu.
Okay.
Gari ambazo yani ni nyingi sana, yani nikisema nizizungumzie hapa, yani siwezi zimaliza sasa hivi. Kwanza naona Range Rover, Land Cruiser Discover, Harrier zipo nyingi, naona Fortuner zipo. Audi pia naziona zinapita nyingi nyingi, zipo za kutosha. Land Cruiser V8 zipo zote.
Za watu wanaenda kula sikukuu.
Watu wanaenda kula sikukuu nyumbani. Kwa idadi sina kabisa, yani ni wengi sana, yani kwa idadi sina. Ni wengi sana, wengine wameshuka kwenye mabasi, wengine wakuja na private, yani ni wengi.
Wanafika kama 100 hivi.
100 kidogo, wengi, yani wako shazi hivi, wengi sana.
Neno lako kwao ni lipi sasa?
Yani neno langu kwao, karibu mkoa wa Kilimanjaro uko vizuri sana, mambo yote yanapatikana huko, ndio maana hata siku za sikukuu unaona jamu ni Kilimanjaro, yani mkoa wa Kilimanjaro ndio jamu imejaa kuliko mikoa yote. Kwa hiyo wageni nini tunawakaribisha wafike hapa, tutawapokea kwa shangwe. Sisi tuko hapa tutawapokea, wasijali. Hamna, sio shamba. Hamna mshamba anayetembelea V8 na mshamba anayetembelea Harrier. Sio shamba. Nini huku ni wamekuja nyumbani. Wametoka mjini wamekuja nyumbani. Hamna mshamba hapa. Hamna mshamba anayetembelea gari za bei.
Sawa.
Yani walioko kule ndo wa huku sasa. Huko hamna mshamba.
Walami au sio?
Huko yani walami wa kule ndo wa huku sasa.
Naitwa Luka Mreme. Nadhani kwenye mimi ni mkazi wa Njia Panda.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Nadhani kwenye mwezi huu magari ni mengi, Wachaga wanapanda kwa wingi kwa ajili ya mafanikio yao. Kwa hiyo kama unavyoona hivi, hatuwezi kubisha kuwa labda mwaka mzima huwezi kukaa mjini Alafu ukakaa huko bila kurudi nyumbani. Kwa hiyo lazima kila mmoja arudi nyumbani afanye mafanikio yake. Wachaga sio kuwa wana hela sana, ni michakato tu, ni kazi. Ni kazi zinazofanyika, wanafanya kazi, ndio maana matokeo ndio kama hivi. Jam ipo kutokana na sikukuu hii. Hii sikukuu ni kwa ajili ya mwisho wa mwaka. Ni mwisho wa mwaka. Kwa hiyo kila alichokivuna kule ndicho anachokileta nyumbani kule. Magari ni mengi. Ni mengi. Magari ni mengi ambayo labda kuna manufaa fulani ambayo huko mjini walikokuwa wanafanya wamekuja na mafanikio yao. Kuna Noah hizi ambayo ni Vox, kuna Range ambazo wamekuja nazo. Kwa hiyo ni mafanikio tu ya mjini tu.
Bana mimi wananiita Mtego au Joda Crazy, wanangu wa njia panda, mimi ni boda boda pande hizi hapa. Mjomba. Hali ya biashara msimu huu ni nzuri, abiria wamekuwa wengi, tunaona ndugu zetu wametoka Dar es Salaam nini. Yaani kiukweli mjini pamenoga. Mambo ni mengi mjomba. Mjomba ni kama sasa hivi hapa ni kwa ajili tu wenyewe nimesikilizia hapa kwa ajili nimewaona nini, lakini ni balaa. Yaani abiria ni wengi yani. Kipindi ya nyuma abiria walikuwa ni kwa hesabu, lakini sasa hivi hatukai kijiweni mjomba. Abiria ni shazi. Magari ya kifahari huku tumeshaona Hummer, tumeshaona hizi Range Rover, afu zote ni namba hii. Kusema kweli Wachaga na hela, Range Rover hizi, kuna hizi Cruiser V8, Alphard, BMW na Benz. Yaani gari zinapanda ni kali mjomba. Chuma ni piru, namba hiyo mwenyewe unaona kwa road namba hii ni hivi. Namba hii za kutosha yani. Ni namba tu Wachaga amepanda nazo huku mjomba. Sasa hivi hatulali, ni mpaka asubuhi yenyewe. Wewe unaona tuko doria hapa yani hamna asubuhi wala usiku, tuko kama Dar es Salaam. Yaani abiria ni shazi.
Salama sana bwana Ayo TV, habari ya uzima?
Salama, unaendeleaje?
Niko safi kabisa. Mimi kwa majina naitwa Julius H. Tupa, ninatokea Dar es Salaam. Ninaelekea Arusha na niko na ndugu zangu wengine wanaelekea hapo Moshi, wengine nitawacha Moshi, ila mimi makazi yako Arusha. Yeah. Bwana Ayo TV, kama unavyoelewa, ninaelewa fika kwamba wewe ni mtafiti na hamfanyi kazi ya ovyo ovyo. Katika kipindi hiki cha sikukuu huwa tunapenda kujumuika na ndugu, jamaa, marafiki pamoja na wazazi. Sasa tumekuwa tukihangaika kwa muda wa mwaka mzima, tumetengana na ndugu, jamaa na marafiki. Sasa inapofika kipindi kama hiki tunapata likizo fupi, na ndio maana huwa tunapenda kurudi majumbani ili kuweza kusherehekea sikukuu hizi na ndugu zetu pamoja na marafiki zetu.
Unataraji kukaa kwa siku ngapi?
Mimi ninatarajia kurudi Dar es Salaam tarehe 4. Kwa nitakuwa na kama wiki moja hivi na siku kadhaa. Bwana, leo nimeona magari mazuri sana. Kuna gari moja nimeiona inaitwa X5 ambayo ni BMW. Ni gari, ni bonge la gari yani nzuri sana. Ilikuwa na namba EEE. E ilikuwa na double E 334. Nilipenda sana hiyo gari. Nilikuwa najaribu kuikimbiza lakini nilikuwa naambulia tu manyoya. Ni bonge la gari. Na nyingine niliyokutana nayo, kuna gari moja inaitwa not Benz. Benz pia niliona, lakini kuna gari moja inaitwa Audi. Audi, hilo gari ni balaa. Inakimbia balaa, iliniachia tu manyoya. Yeah. Range pia niliona, lakini tuna gari ndogo hii kama Atlantic pia tulikuwa nazo njiani. Kwa kweli ilikuwa ni murua, lakini tulikuwa na safari nzuri, lakini cha msingi tulichokuwa tunahakikisha ni usalama barabarani, kwa sababu askari ni wengi mno, wengi sana. Kila mahali tulikuwa tunasimamishwa kwa ajili ya ukaguzi wa magari, pia na walikuwa wanatuuliza maswali kadhaa kuhusu usalama wa barabarani.
Okay. Asante sana na pole kwa safari.
Asante sana, niwatakie siku njema na kazi njema, na muendelee kufanya kama mnavyofanya. Tunafuatilia sana Ayo TV.
Naitwa Innocent Limo, Ni mkurugenzi wa DID Bar Investment ambayo iko hapa njia panda mkoani Kilimanjaro. Ndio. Kimsingi watu tunaendelea kupokea watu na watu kidogo wameitikia mwitikio kurudi majumbani kwao kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Krismasi pengine na mwaka mpya. Na sisi kama DID tumejipanga vizuri kuwapokea kwa ajili ya chakula, kinywaji, kila kitu kipo sawa. Ndio.
Vipi kuhusiana na msongamano wa uwepo wa idadi kubwa ya watu hapa?
Kuanzia tarehe 23 ndo tumeanza kupokea wageni ambao ni wengi zaidi kulinganisha na tarehe 21 na 22. Lakini mpaka kufikia leo wageni wanaendelea kuwa wengi na wengi na wengi na jamu inazidi kuwa kubwa. Kimsingi ni mengi, hata sijaweza kuhesabu, mengine pia ndo nimeyaona. Namba ni mpya mpya, namba hii nyingi sana kabisa. Ndio.
Neno lako la mwisho.
Kimsingi nawaambia wale wasafiri wote wanao kutoka Dar mikoani, kama wanakuja Kilimanjaro, kama wanafika upande wa Marangu na sehemu zingine mjini, sisi wasisite, tuko hapa tumejipanga vizuri, chakula ni safi, kipo muda wote, kinapatikana muda wote, wasijiulize yani sehemu gani ya kula njiani. DID Investment ambayo iko njia panda, ukifika hapa unapata chakula, huduma safi, wahudumu wazuri, kila kitu kinaenda sawa.
Ripoti za AyoTV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Himo mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.